Unajua kuna vitu vinanichanganya. Kuna kitu nimekiona kwa wasanii wa Tanzania, especially kwenye matamasha ya mziki. Unakuta msanii anafanya maigizo kwenye tamasha la mziki. Ni vitu ambavyo nahisi haviendani, kwa sababu msanii anaingia na makontena, msanii anaingia na majeneza, msanii anaingia na Alshababi, sijui wanataka kumnyonga kweli, then after that ndo unaanza kuimba. Kwa hiyo wale audience wataanza kuwachague lipi, waangalie either maigizo au waangalie music ambao wanataka kuisikia kwa msanii. Kwa hiyo tunachanganya watu. Angalia matamasha kina Davido, Burna Boy, wanapoingia wanaingia na music, wanaimba, watu wanafurahi kwa sababu ndicho wanachotaka kukisikia. Lakini maigizo kwanza and then music baadaye. Hey jamani, hey wasanii wa Tanzania tubadilike basi. Unajua kuna vitu vinanichanganya. Kuna kitu nimekiona kwa wasanii wa Tanzania, especially kwenye matamasha ya mziki. Unakuta msanii anafanya maigizo kwenye tamasha la mziki. Ni vitu ambavyo nahisi haviendani, kwa sababu msanii anaingia na makontena, msanii anaingia na majeneza, msanii anaingia na Alshababi, sijui wanataka kumnyonga kweli, then after that ndo unaanza kuimba. Kwa hiyo wale audience wataanza kuwachague lipi, waangalie either maigizo au waangalie music ambao wanataka kuisikia kwa msanii. Kwa hiyo tunachanganya watu. Angalia matamasha kina Davido, Burna Boy, wanapoingia wanaingia na music, wanaimba, watu wanafurahi kwa sababu ndicho wanachotaka kukisikia. Lakini maigizo kwanza and then music baadaye. Hey jamani, hey wasanii wa Tanzania tubadilike basi.